Akiongea pia ni kama rais Junior alimpatia ka sawa sawa. Umeona vile tulitanguliza na kusema serikali inajua kuna wajane, eh? Ni vile hata ile nchi inaitangwa Rome haikutengenezwa na siku ngapi?
Toka constituency yeyote na utuambie umetoka wapi, si ndio? Si unajua headquarter ya constituency zenu? Katika headquarter ya hizo constituency, hizo ofisi ziko pale ni ofisi zenu. Tunaelewana wamama? Nataka mkifika pale muulize, kuna pesa zinaitwa Uwezo Fund. Kuna Women Enterprise Fund. Unajua Women Fund? Mshasikia Women Fund? Mshasikia NGAAF? Hamjui NGAAF? Nitawaeleza. Kuna pia nimeambia Uwezo Fund, Youth Fund na Women Enterprise Fund. Sawa sawa. Mkifika kwa hizo headquarter ya constituency zenu, kuna ofisi pale na kuna officers wako kwa kila constituency ambapo hizo pesa zinafanywa nini? Zinapeanwa. Lakini huendi kupewa pesa tu ati hivi ndio hizi pesa, ati bwata chibesa hichi bono. Eh? Lazima mkue kwa nini? Kwa vikundi venye vimekuwa registered, mko na certificate, mmefungua account na mnatakiwa muwe kama watu 10, msikuwe zaidi ya watu 10. Ndio muende sasa muelezewe jinsi ya kujaza fomu fulani, alafu muweze kupata pesa. Na hizo pesa ni za biashara. Sawa sawa? Si ya school fees, si ya endagira. Ni ya kukula. Pewa jinsi ya kupewa hizo pesa na vile mtafanya nini? Mtarudisha. Kwa mfano hiyo ya Women Fund, watu 10 mkiungana 100,000 kwanza. Mnajua 100,000? 1,000 moja moja mpaka ngapi? Mpaka 100. Sio pesa ni mingi? Lakini ukitaka kukula unaweza maliza siku moja na ulie tena. Sawa sawa? Kwa group, mnapewa kwa group. Alafu mnarudisha kwa mwaka moja. Mnapewa mwaka moja kufanya nini? Ya kurudisha.
Sensitization seminar. The Department for Gender appreciates Come Together Widows and Orphans Organization for what they have been doing in this country. It is estimated that there are 258,481,056 widows in the world. In Kenya, there are about 1 million widows from 2009 census. The number has risen over the years. In many cultures, including Kenya, the rights of women are tied to their husbands. Once widowed, women in many countries are confronted by denial of inheritance, land rights, and subjected to degrading and life-threatening mourning and burial rites. Other forms of widow abuse include being left homeless with their children. The death of a husband often marks the beginning of a harrowing experiences which takes away the widow's dignity and infringes on her human rights and freedoms. Widowhood cuts across all ages, and sometimes those widowed are left young and often with low educational levels and without skills. This status deprives them of the capacity to meaningfully participate in socio-economic development and empowerment activities. This year's International Widows Day theme was Skills Training for Widows Sustainable Development. It is imperative to implement the theme to improve widows' socio-economic well-being. Vocational training equips widows with industrial skills and business entrepreneurial skills. The skill training, therefore, complements other government programs that provide key services, hence the need for a multi-stakeholder approach. Let me hasten to add that for skills training among widows to be meaningful, it will be necessary to ensure their financial inclusion to enable them access financial credit for business startup. There will be therefore urgent need to collaborate with financial institutions from the public and private sector, as well as both local and international development partners. Recently, the government, through the ministry and others, have invested in programs that can be harnessed for the benefit of widows in this country.
To turn around their lives. These are the Affirmative Action Funds, the Women Enterprise Fund, Uwezo Fund, and Youth Development Enterprise Fund. National Government Affirmative Action Funds, Social Protection Fund, as well as the 30% access to government procurement opportunities. Linking of widow skills training with the aforementioned programs will no doubt be a sure way of realizing sustainable development among widows, since they will be able to engage in business for a decent livelihood. Empowering widows with the necessary skills and provision of accessible and affordable capital will enable them to effectively participate and benefit from the government's Big Four agenda of manufacturing, affordable housing, food security, and universal healthcare. I therefore kindly urge you to be close to your children, to mentor them and bring them in a disciplined way, as they will be future leaders of the society. To conclude, I wish to assure you of the State Department for Gender's commitment to partner with you. Thank you. Acha nitafsiri kwa Kiswahili. Kuwa nanyi katika hii seminar. Alafu akasema idara ya jinsia anapongeza Widows and Come Together Widows and Orphans Organization kwa sababu inaleta pamoja wajane. Na akatuambia dunia mzima kuna milioni 258. Hiyo wacha niseme tu kwa dunia mzima widows ni karibu milioni 258, mamilioni 258. Na kwa Kenya hapa kutoka census hiyo ya 2009 vile tulihesabiwa ile ya imepita, hesabu itafanywa tena this year, widows walikuwa karibu milioni 1, na akasema inaongezeka kila mwaka. So in many cultures, utamaduni ya Kenya, wanawake wanapopoteza bwana yao wanapata shida mingi sana. Wengine wananyang'anywa shamba, wengine wanafanywa wafanye hiyo maneno ya kimila, na wengine wanaachwa bila makao na watoto wao. Akasema bwana anapokufa mjane anaanza maisha ngumu sana. Akasema tena wengine wanaachwa bwana wanakufa kama hawa wako wadogo sana, na kama wanakuwa wadogo sana, pengine hawakupata elimu ama skill ya kujiendesha kwa maisha. So tulikuwa na International Widows Day. Sijui kama nyinyi mlicelebrate.